Siku hizi mbili ambazo zimepita kumekuwa na sintofahamu ama kupishana kidogo mitazamo baina ya tajiri Mohamed Gulami Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, lakini pia ni mwekezaji, na kwa upande mwingine Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Huyu ni previous next ama unaweza ukasema ni previous the MVP ambaye alipita katika msimu uliopita, na msimu huu ambao umemalizika inatarajiwa kuwa vile vile kama mambo hayatabadilika. Kulikuwa na live aliyokuwa nayo ama aliyokuwa ameiandaa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kupitia Instagram, na akawa anazungumza na mashabiki mawili matatu, na pasina shaka yoyote ilikuwa ni kuelezana tu mafanikio ya Simba, next move ya Simba na mengine mbalimbali. Kama unavyofahamu mitandao siku hizi ndo maisha yalipoelekea. Clatous akawa amehojiwa na shabiki mmoja kuhusu umuhimu na kile ambacho aliweza kukifanya katika klabu ya Simba kwa maana ya Haji Sunday Manara ambaye hivi sasa si afisa au sio mwajiriwa tena wa klabu ya Simba. Kiungo huyo wa mabingwa wa soka nchini Tanzania Simba na timu ya taifa ya Zambia, Clatous Chota Chama Triple C mwamba Lusaka the Locomotive Master akawa amemaliza kutuliza upepo mchafu uliokuwa unavuma juzi baina yake na bilionea Mohamed Dewji wakati akiwa live Instagram akiongea na wafuasi wake. Chama ambaye alikuwa akimwagia sifa mkuu wa habari na mawasiliano wa zamani ya Simba Haji Manara kuwa ni mtu makini na amekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya klabu hiyo na amekuwa na mchango huo mkubwa, lakini kwa mshangao mkubwa bilionea Dewji alipita na kumwambia Chama, Haji ndio aliyekusaini Simba. Maoni ya Mo yalizua taharuki kwa mashabiki na wale waliokuwa wakifuatilia live hiyo. Kufuatia maoni ya bilionea huyo kwa mchezaji huyo kwa kile alichokuwa akikiongea juu ya Manara, jambo hilo pia lilileta mitazamo tofauti miongoni mwa wadau ambao wengi wao waliona haikuwa sahihi kwa tajiri huyo kufanya hivyo ama alichokifanya. Hii leo kiungo Chama ametumia ukurasa wake wa Instagram akiposti picha yake na Mohamed Dewji na kuandika ujumbe unaosema kuwa kila kitu kipo sawa mara baada ya taharuki iliyotokea kati yake na tajiri wake huyo. Chama ameweka wazi kuwa anaheshimu na kutambua mchango wa kila mtu aliyoutoa ndani ya Simba na anayetakia heri timu hiyo. Ameenda mbali kwa kuwasihi wanasimba kuwa makini na wasikubali kugawanyika ama kugawanywa na kugombanisha wasioitakia mema timu hiyo ambaye inashika rekodi ya kutoa taji la ligi kuu kwa mara 4 mfululizo. Hakuishia hapo, Chama amewakumbusha mashabiki kuwa wao Simba ndio wanaoshikilia taji la ligi kuu na Azam Sports Federation Cup wanayopaswa kuyatetea msimu ujao, huku akiwaambia wana deni la kulibeba taji hilo klabu bingwa barani Afrika ambao msimu uliopita wameishia hatua ya robo finali. Chama aliandika kwa Kiingereza, "Yesterday was unexpectedly dramatic, but all is well. As I said, I personally appreciate everyone who wish this club well without being biased or prejudiced. A lot of people want to see us fighting over nothing. Let us do give it the enemy any reason to destroy us. We have Premier League and Azam Sports Federation Cup to defend, as well as the unfinished business with CAF Champions League. See you soon guys." Hii ni picha ambayo Mohamed Dewji anaonekana kumkabidhi tuzo Clatous Chota Chama, ikiambatana na ujumbe huo ambao kwa kiasi kikubwa pia unaonesha hali ni shwari na mtumbwi uliokuwa ukiyumba hivi sasa mambo yametulia. Hali ilionekana kutokuwa shwari ni hapo awali mara baada pia ya sintofahamu ya hapa na pale na kuonekana kwamba amemunfollow tajiri Dewji, na ilitokea sintofahamu, lakini hali sasa ni shwari kama alivyoeleza Chama. Watu wanapenda kuona tunagombana bila sababu, tusiwape nafasi watu namna hiyo kutuvuruga. Maneno ya Clatous Chota Chama kwa sakata hilo. However, let me put the things clear. Jana anaeleza Privaldinho aliongea na Chama, nikamweleza kilichotokea kuhusu posti yangu kuhusu yeye kumunfollow boss wake. Binafsi kabla ya hapo posti yangu nilipewa taarifa ya mdau Kuwa Chama amemunfollow Mo, nikaenda kujiridhisha nikakuta ni kweli hajamfollow, kisha nikaposti. Nasisitiza tena, wakati nakagua ukurasa wa Chama hakuwa amemfollow Mo, yamkini hakuwahi kumfollow kabla ya hapo, hivyo haku unfollow sio issue sana. Chama ni mtu maarufu kimsingi hata huko duniani. Maisha ya mtu maarufu wakati mwingine huwa ni habari, lakini mwisho wa siku hiyo ni maisha ama hayo ni maisha ya mtu binafsi. Naheshimu hilo, naheshimu Chama yeye pamoja na maisha yake binafsi. Uzuri alinielewa tukayamaliza. Nilimwomba radhi kwa sababu hakupendezwa na kitendo kile kufuatia maisha yake binafsi, na pia naomba radhi wote waliokwazika na haya ambayo yameweza kutokea. Kwa hiyo utaona kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye rekodi hizo tofauti tofauti, na sasa kila kitu kinaweza kuwa kimekaa vizuri sasa, kwa maana kwa upande wa kimtazamo huo unaozungumzwa, lakini hali halisi pia kwa maana ya kile ambacho kiwa kinachukua nafasi katika mitaa ya Msimbazi ambako ilishaelezwa ni kama bundi ameingia hivi, na sintofahamu hiyo ambayo ilikuwa inachukua nafasi na taswira ya aina yake ambayo haikuwa njema wala nzuri, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia kila kitu naweza kaa kimekaa sawa kwa hivi sasa, na kikubwa ambacho kinaendelea kuchukua nafasi ni hivyo, unaweza kusema star wa Simba Clatous Chama Agasti 6, 2021 alionja joto la jiwe mara baada ya kuchenjiwa kibao na mwekezaji klabu hiyo Mohamed Dewji kisa Haji Manara. Chama akiwa live Insta kwenye mkutano wake na mashabiki ambao Mo alikuwa aliulizwa swali kuhusu kuondoka kwa Haji Manara ndani ya klabu ya Simba. Kwenye kujibu, Chama alimsifia Haji, kitendo ambacho kilionekana kumchefua sana Mohamed. Mo alimuuliza Chama, Haji ndiye aliyekulipia ada ya uhamisho? Chama akiwa anamjibu Mo alijibu kwa kuomba msamaha kama amemkwaza Mo, akamuuliza tena nani aliyekulipia ada Haji. Baadaye Chama alipotoka kujibu, Mo akamwambia anatoka kwenye hiyo conference. Ndani ya ligi nyota huyo pia amehusika kwenye mabao 23 akifunga mabao 8 na kutoa pasi 15 za mabao kati ya 78 ya Simba. Kwa sasa inaelezwa kuwa yupo kwenye rada za Kaizer Chiefs pamoja na timu za kutoka Morocco inaonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck, FAR Rabat ya Morocco, ambako pia alionekana huko Barbara Gonzalez. Kwa hiyo utaelewa kwa kiasi gani ni kitu gani ambacho kinaendelea, na pasina shaka yoyote kila kitu kimekaa sawa, na hivi sasa kinachosubiriwa ni kuweza kuona next move, nini kinachofuata, nini kinachoendelea kuchukua nafasi na mengine tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Maoni yako ni yapi na lile ambalo unalitazamia juu ya taarifa hii? Lakini hichi ambacho amekimaliza Clatous Chama Mwamba Lusaka, kiungo bora kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara, akitoka pale Zambia, mmoja ya wachezaji ambaye pale Ndola historia yake imeandikwa, na hapa Tanzania misimu yake mitatu na bado anaendelea kuwepo, itaendelea kuandikwa na miaka 30, lakini uwezo wake ni mkubwa kweli kweli. Hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe.